Sasa nyie mnachoweza kufanya ni kwenda mimi nitamwambia kesho nani yule afisa ardhi aje aiangalie ardhi kama alifanya vizuri na kinani, wao wanakuja wanajiridhisha na ukubwa afisa elimu na afisa afya na afisa ardhi ukubwa, kuambia labda ukubwa unatosha au mnaongeza. Haya, mzee sasa kumbe ana
Mfuko aliyokuwa ametuahidi diwani wetu kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa vya shule ya msingi Kimiza. Kwa hiyo mheshimiwa tulifanya naye mawasiliano toka jana juzi, akasema yeye hakuna cha sikukuu, yeye hana sherehe, hakuna cha tarehe 1 mwezi wa kwanza kwamba akae sijui Ngudu sijui akae wapi kwa ajili ya kusherekea. Yeye akasema sherehe yake ataifanyia ikiwa wapi? Kimiza. Na wakati anafanya sherehe hiyo atakuwa anakabidhi mifuko 60 ya simenti kwa ajili ya kuendeleza shughuli ya ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa vya shule ya msingi Kimiza.
Sisi watu wa Kiminza na watu wa Lyoma kwa umoja wetu tumeamua kukarabati shule yetu. Ili sio kazi ya diwani peke yake, ni kazi yetu wote. Mimi na mwenyekiti wangu wa kijiji, kwa sababu mimi pia natoka kijiji hiki na natoka kitongoji hiki hiki, ndiko ndio asili yangu. Kwa hiyo tulishauriana hapo nyuma kwamba shule yetu inatakiwa kupendeza, shule yetu inatakiwa iwe na mazingira mazuri ya watoto kusoma. Kwa mimi nimeangalia kidogo nilichonacho nimeweza kukitoa, lakini hii iwe fursa kwa watu wengine pia ambao wanayo nafasi kuona namna gani wanaenza kuisaidia jamii yetu hii. Jamii yetu ya Kiminza ina mahitaji mengi. Tunahitaji kupata zahanati, tunahitaji kuanzisha ujenzi wa shule mpya kwa sababu kijiji chetu ni kikubwa na jiografia yake hairuhusu kuwa na shule moja. Kwa bado ninaalika, mimi nitumie fursa hii kuwaalika watu wote ambao wana mapenzi mema na kijiji chetu cha Kiminza na kata yetu ya Lyoma, kokote waliko na uwezo wote walionao, watusaidie, tushirikiane, tuboreshe miundombinu ya watoto wetu pale shuleni.
Nilikuwa namuomba Mheshimiwa diwani aendelee kuwa diwani wetu kwa sababu amekuwa ni mfano wa madiwani. Yaani tukisemea wilaya nzima ya madiwani, yeye anaweza akawa ni namba moja. Kwa hiyo nilikuwa namuomba asije akakomea njiani, aendelee tena kuomba, aendelee kuwa diwani wetu kwa sababu ametufaa kwa hili, na tulikuwa hatujaona diwani mwingine wa namna hii.
Naitwa Mwalimu Grayson Maiga Alfred, kaimu mkuu wa shule ya msingi Kimiza. Hii changamoto zipo nyingi. Moja, kuna changamoto ya madawati. Changamoto kwa sababu asilimia kubwa ya wanafunzi, shule na wanafunzi 547, upungufu wa madawati unaopatikana pale ni asilimia kubwa sana, kama madawati 264. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanafunzi wanakaa chini, na kama tukiamua sasa wote wakae kwenye madawati, maana yake wanakaa kwa mbanano sana. Unakuta dawati moja wanakaa wanafunzi watano mpaka sita mpaka hata saba. Sasa hiyo ni changamoto katika shule hii. Changamoto nyingine ni uchakavu wa majengo. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuleta hii mifuko 60. Kwa hiyo kinakuwa kianzio. Kama tumeshapata nguvu na sisi kama shule tutamuunga mkono. Uchakavu wa majengo unasababisha, kwa hiyo ni changamoto inayosababisha kushindwa mwanafunzi kufikia malengo yake ya ufaulu.
Mimi naitwa Jilala Jikombe, ni mjumbe wa kamati ya shule ya Kimiza.
Kwanza napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea mifuko hii kwa ajili ya ukarabati madarasa yetu ya wanafunzi. Hata sisi tumefarijika na tunaendelea, tutaisimamia kama kawaida ili ukarabati uendelee vizuri. Na pia niendelee kumpongeza tu Mheshimiwa Diwani kwa kupenda kuwa ni mpenda maendeleo.
Kwa jina naitwa Veronica Nyanda Kadama. Changamoto, nashukuru sana diwani wangu kutuletea mifuko hii ya kufanya kazi kukarabati shule yetu, maana shule yetu ilikuwa dhaifu sana. Yaani mimi namshukuru sana diwani wangu kutuletea mfuko, maana tutaisimamia kwa uwezo wetu, kwa nguvu kazi yote pamoja, tukishirikiana na kijiji chetu. Yule diwani wetu ni mchapakazi sana, nashukuru sana, siwezi kumpa zawadi ila Mungu atamlipia.
Kwa majina naitwa Regina Boniface, mjumbe wa kamati ya shule, pia mjumbe wa serikali ya kijiji. Mimi nashukuru kwa mifuko hii aliyoleta mtu nani diwani wetu. Kwanza namshukuru sana, maana wanafunzi walikuwa wanakuja nyumbani wakiwa wamechafuka sana, madarasa yalikuwa mabovu yameharibika. Yaani nampongeza sana kwa hili na naomba aendelee kuwa na moyo huo.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.